Facebook.
Mzuri, shukrani sana.
Mwanzo umependeza. Mazuri ni gani?
Ah, Mungu tu, Mungu.
Serikali yaendelea vizuri?
Sisi tunashukuru serikali yetu iko imara na tunashukuru ushirikiano wa Kenya.
Ehe. Yes. Ehe.
Tunaendelea kufanikisha mipango, miradi na ruwaza zetu kwa manufaa ya Wakenya wote.
Ehe. Ehe. Yeah, mimi kabisa bwana.
Naam,
Mimi nataka tu muelezee huyu msikilizaji wangu hapa ama mtazamaji wangu wa YouTube channel yangu ya Cynthia Anyango in brackets Cynthy Cynthy, ile ruwaza ya mwaka 2060.
naam, naam.
Watu wengi wanalalamika jamani, hata ya 30 hatujafika. 60 tena tuendapi?
Sitaki kuita ruwaza ya 2060.
Vision 2060.
Hii ni ruwaza ya kwenda Kenya, yaani ruwaza kuendelea Kenya beyond 2030.
Kenya.
Ni ruwaza endelevu, maana tukijipatia timeline tunajilimit, tunajiweka pressure, si ndio?
Manake Yes. Manake 2030 ni 3 years ago to come.
Sasa hii ni ruwaza endelevu ya taifa la Kenya katika masuala ya kikatiba, masuala ya maendeleo, masuala ya uongozi.
La Kenya baada ya 2030.
Ndio maana tunaanzisha mjadala wa kitaifa, gumzo la kitaifa kuhusu matarajio.
Yes.
Je, hii Kenya tunataka iende wapi? Hii Kenya ya leo, miaka 100 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 60 ijayo itakuwa wapi na itatambulika kwa vipi?
Kweli itakuwa wapi? Yayo, Wapi? Kweli.
Ruwaza 2030 ilikuwa ni foundation.
Yes.
Maana tukiangalia ajenda yetu ya BETA tumeomba pakubwa kutoka ruwaza ya 2030, masuala ya elimu, masuala ya barabara, masuala ya nyumba, masuala ya afya, masuala ya kilimo, teknolojia.
Yes. Kabisa. 30. Ndio hizo ziko twaziona. Yeah.
Tumeomba pakubwa katika ruwaza ya 2030.
2030. Na unajua pia ruwaza.
What we have done for the last 4 years tumeonyesha inaweza.
Yes. Inaweza.
2030, ile vision 2030 ilikuwa ni ndoto.
Unajua pia tulikuwa wadogo walikuwa tunafikiria hii itafika kweli, hii 2030 itafika.
Alafu ilikuwa ni program ya mtu mmoja.
Moja ni kweli.
Mwai Kibaki, Mungu amrehemu, na wenziwe. Wakenya walikuwa hawajaielewa.
Ni kweli.
Lakini sasa kupitia teknolojia iliyoko hivi sasa na uwazi wa kidunia, kuna umuhimu wa Wakenya sasa kuwa na usemi katika je, Kenya wanayoitaka ni ipi?
Yes.
Maana lazima tuzungumze.
Hatutakwama tu hivi hivi.
If you don't speak, kama hatuwasiliani, hatuzungumzi baina yetu, ndio tutakuwa tunawekewa mambo ambayo hatuyajui.
Hatujui kweli.
So hii si masuala ya Rais William Ruto, haya ni masuala ya hatma ya taifa la Kenya katika siku zijazo.
Na siasa hizi. La Kenya. Ambapo sisi ndio Wakenya na hili ndio taifa letu, hatuwezi hama.
So sisi tutafanya yetu ya BETA, tunakamilisha 2027, tuingie awamu ya pili.
Yes.
Lakini vile vile kuna haya maono ya taifa la Kenya.
La Kenya.
Wazinduzi wa taifa la Kenya waliozindua taifa hili, the Mau Mau, walikuwa na ruwaza yao.
Yes. Hawako sasa hivi.
Ruwaza yao ilikuwa ni kutafuta uhuru wa taifa.
Yes.
Tukapata uhuru wa taifa.
Tukapata uhuru wa taifa, twashukuru.
Rais wa kwanza akaingia, alikuwa na ruwaza yake, kupambana na ujinga, kuboresha na umaskini.
Sasa elimu ikaja, watu wanajua kuandika na kusoma.
Elimu ikaja, akaingia Rais Moi naye akasukuma yake, akaingia Mwai Kibaki akasukuma yake, akaingia Uhuru Kenyatta akasukuma yake.
Akasukuma yake, kaingia Uhuru Kenyatta.
Sasa tuko na Daktari William Samoei Ruto, yake ni BETA, lakini vile vile iko kwa ruwaza.
Sasa Samoei Ruto. Sasa
Tunamaliza hii, lakini Ruto akimaliza, yule anayekuja naye
Kweli manake ni kupeana, kupokezana, tampa nini?
tutampa nini? Akipokea anapokea nini?
Kea wengine.
Maana wale waliotangulia walitupokeza,
Kweli. Na yule atakayekuja atapokea nini?
ni hapo atapokea nini? Hasa ikizingatiwa ruwaza 2030 inaisha 2 years kabla hatujakamilisha awamu yetu ya pili.
Hapo sawa. Hadi Inaisha in the next 2 years. Kweli hata ya pili.
Kwa 2032 ni rais mpya.
Sasa ushasema awamu ya pili.
Si ndio? 2032 ni rais mpya, mambo mapya.
Pia mapya, kila kitu kipya.
Sasa mnataka tuchague kiongozi ambaye atakuja hapa amechanganyikiwa, ajue aanze wapi?
Alafu sasa waseme eti kwamba tulipata nchi ikiwa hivi hivi, sasa ndio nairekebisha.
Iwe tunawatengenezea transition nzuri, aendelee, sio kurudi nyuma kwanza, ama kuzuia yale, ama arejeshe nyuma yale manufaa ambayo tumepata.
Misemo ya nzuri, akija aendelee. Sio kurudi nyuma tena. Ambayo sasa Yes.
Sasa atakayeingia, kwa sababu atakuwa hana mashiko, hana mahali pa kusimamia, yote tuwe tunarudi nyuma.
Ni nyuma, tunataka kwenda mbele, si kurudi nyuma.
Sasa kwenda so hii gumzo lote hili ni vipi tutaisogeza Kenya mbele, vita dhidi ya ufisadi, haki za kibinadamu, maendeleo, elimu, ajira, uongozi, unaona, na kulinda katiba ya Kenya.
Yes. Taifa letu la Kenya. Hadi yes. Yes. Ambayo ndio muhimu sana kweli. Vitu muhimu vya taifa. Taifa yetu. Ambayo tulipitisha miaka 16 iliyopita.
Tunasema
Sasa kuhusu dakika moja kuhusu mambo na digital.
naam.
Teknolojia. Serikali tunashukuru kwamba mwanzo inafanya nini? Yaani imeembrace teknolojia mpya. Je, Wakenya na vijana wanatumia vizuri teknolojia katika mitandao yetu hasa ya kijamii? Facebook, TikTok, najua uko pale X. Yale yanayofanyika pale.
Mimi X nikiweka maoni matatu, 3 words na trend. Nashindwa vipi?
Vipi Vijana tunazungumza nao vijana
Na tunatumia vizuri, na vile vile wakati wengine tuko na changamoto katika matumizi, tuko changamoto katika matumizi ya teknolojia.
vizuri, ehe. Tunatumia vibaya. Ndio, tuseme vibaya lakini changamoto. Yes.
Maana teknolojia si masuala ya kujibizana tu.
Na matusi.
Mitandao si, no, there's so much you can do.
Kweli. Kweli, hata mimi huwa naambia mtu ukiwa na smartphone ikupatie pesa.
Nakwambia kuna the amount of time ukitumia kutuma kitu negative, you can use the same amount of time kutengeneza pesa.
Ujiajiri. Yes. Ehe. Ni pesa, yes.
Kwa hivyo sisi kama serikali tumehakikisha kuna siku hizi wifi iko tu kila mahali, kwingi ipo
Kabisa kweli, hata kule nyumbani Kanana nilipata wifi ya bure.
wifi
Wifi ya bure.
So sisi serikali tumeweka miundombinu, tumekupa wifi, kwenda masokoni kuna wifi, kina mama wanauza mboga zao online, unaona.
Ehe. Kuna wifi kweli. Na wifi online wanajimarket.
Ukiangalia katika kwenda kwenye ma university access nyingi, mambo ni kidijitali, kila Facebook, TikTok, you can make money, you can sell your products, you can sell your ideas.
Unaona eh. Yes. Kabisa. Na imagine Na imagine Yes.
Unaona? Kwa hivyo what we have done, tumewapatia platform.
A platform Iko.
Mitandao, it is a platform. The question is, unaitumia vipi mtandao?
Yes, true. Ya vipi hiyo mitandao? Ni kwenda tu kutukana rais, kwenda kutukana Mwanaisha, ni kwenda kutukana gavana wako.
Si ndio? Maana saa zingine hata rais ukimtukana maisha mtukana, hata pengine hata hayuko hapa.
Hata haoni hiyo comment.
Pengine hiyo account hata si yeye anaimanage.
Maanake kuna Mwanaisha Chidzuga wengi, unajua pseudo.
Inaweza kuwa hata si Mwanaisha, oh, ndio na trend. Okay, nilisema hata sikumbuki.
Sema nini hata sikumbuki.
Yeye yuko pale anaunda pesa zake.
Pesa zake.
Wewe huku you become so miserable. Kwa sababu kazi yako ni kurusha.
Ni kurusha maneno asubuhi, mchana, jioni.
You become so miserable. Siku nzima inaisha hujafanya lolote.
Umetusi tu.
Ama yule unapata shilingi 300 na mtu ama 500 na mtu, basi wewe shambulia huyu.
Uende uka kweli. Huyu wewe mshambulie mitandaoni.
Wewe mshambulie, yeye atengeneza milioni 1 akupa wewe 500.
Mitandaoni. Ya kupatia 500. Jiulize kama kijana.
Na ni mtandao huu huo huo.
Huo.
Ina maana gani?
Na imagine vile vijana wamejinua kadhaa, kina Njugush.
Kwa hivyo mimi najua vijana ni wajanja. Hii platform, Twitter, Facebook, Instagram, TikTok.
Kweli kweli. TikTok.
Please, you are worth more than 500 shillings.
Tap tap. Ndio hivyo wazungumzie pale neno lako la mwisho.
You are worth more than 500 shillings. Si ndio? You are worth more than 500 shillings kutumika mtu ati kutukana mtu fulani na fulani ama sijui shambulia hii programu hii na hii.
Waambie. Yes. Ya huyu.
Ule muda wa kushambulia, tumia muda uelewe.
Bwana,
Alafu jiulize nitanufaika vipi?
Vipi? Kabisa.
Kabla sijarusha mawe, ngoja imeni jengea kwanza.
Jengea yale mawe.
Si ndio? Maana unajua watu wengi wanasema unajua kuna mtu ananiona.
Ndio hapo sasa.
No.
Ah, wewe tena ni kweli kweli waje kukamatwa pale ulipo.
Siku hizi sheria zipo. Hoja kukamatwa pale ulipo. So kwa nini uhatarishe maisha yako?
Tumewaona wengi. Kweli inakuwa si vyema.
Ilhali you can use the same platform to make millions.
Ehe, asante sana naibu msemaji wa serikali.
Yeah, so tumia hiyo platform kutengeneza hela bwana.
Watu watengeneze hela washibe.
Usitumie platform kutengenezea wengine hela.
Hela. Na wewe unapatiwa kakitu kadogo. Hata si kuota.
Kidogo kidogo.
Hata sijui tuiteje bado.
Ai, hata 1,000.
Nasema hata si kuota.
Yeah, maana bado siku hizi ni bure.
Ni bure, ni bure.
Sasa ai bwana.
Nimekuambia masokoni ya. Kila la heri wanaita.
So kama mtu akupenda kweli na akupe kazi.
Kweli. Na akuajiri, maanake siku hizi kuna wale wa vijana wa digital, si ndio? Ni manejie mitandao yangu, akulipe mshahara mzuri.
Ndio yangu. Lakini sasa yeye jamaa yeye kumbuka.
Siasa zimefika 2027 sasa wewe huyu ni opponent wangu, mshambulie.
Mwambie, hata saidia kesho opponent ameshinda.
Ah, kweli.
What happens to you?
Na watafuta ajira. Kila la heri, naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, nimeshukuru sana.
Asante. Thank you. Asante.